Sholo kaka, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo wazima wa afya kama hivi. Yeah.
Hapa kwenye
Mimi nipo kama mtumbuizaji nimefika hapa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vipo vinaendelea katika hii sabuni yetu ya OMO, na kama unavyojua mimi sasa hivi ni mwaka wa pili nashiriki kampeni ya OMO. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo karibu yangu, baina yangu mimi na watu ambao wanafanya kazi hizi. Kwa maana hiyo kikubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuonyesha nidhamu ya kazi na kupambana ili kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Lakini najua wengi wao wanajua mimi nipo kama balozi katika swala hili, lakini hivyo ni tumuombe Mwenyezi Mungu, vikiwadia sehemu yake nitakuja kuwaambia.
Sholo, umekuwa ukipata fursa nyingi sana tofauti na wasanii wengine.
Yeah.
Hii kwako inamaanisha nini au unazipataje pataje hizi?
Kikubwa zaidi kama unavyojua muziki wetu sisi wa Singeli mara nyingi ulikuwa hauaminiki huko nyuma, lakini sasa hivi tunaweza kuona Sholo Mwamba anaalikwa katika matamasha tofauti tofauti, ikiwa kwa rais. Umeona sehemu kama hizi, sehemu kama hizi kusema kweli ni sehemu ngumu katika muziki wetu wa Singeli, lakini mtu unaona kabisa una perform, anajua watu wake wanahitaji nini, mteja wake anahitaji nini. Kwa hiyo mimi nipo kuhudumia kila eneo, kwa maana ndio maana unaona napata show kila sehemu ambayo inastahili kuwepo Sholo Mwamba. Na muziki wa Singeli unatumbuiza sehemu yoyote ile, ila ni msanii tu mwenyewe na kujua nini nifanye ili niweze kufika malengo yangu. Kwa maana mimi naamini safari yangu bado, na natamani kuwa na mafanikio makubwa zaidi, sio hapa nilipokuwepo sasa hivi. Tofauti yangu mimi na wasanii wa Singeli ni kujielewa, kutambua nini nafanya, kwa sababu kama unavyojua nyuma mimi nimeshatokea katika maisha magumu, au sio bwana? Nimeishi katika mazingira ambayo ni tofauti kabisa na kijana yoyote ambaye anahitajika kuishi. Kwa maana hiyo mimi sasa nipo kama kioo kuwaonyesha vijana wenzangu nyuma kwamba nimetoka katika maisha magumu, maisha ya kiuni, lakini leo hii ni mtu ambaye naaminika, naaminiwa pamoja na serikali yangu. Kama unavyojua sasa hivi mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kokote anapokuwepo lazima mtumbuizaji Sholo Mwamba awepo. Kwa maana hiyo unajua pale ni serikali, kuna watu wakubwa tofauti tofauti. Ni jinsi gani mimi mtoto wa kiuni natakiwa niwaonyeshe wale kwamba nimetoka katika mazingira ya kiuni, lakini sasa na uwezo wa kuenda na nyinyi, kuwaheshimu kama serikali yangu, kama wazazi wangu. Kwa maana hiyo hata wasanii wengine waliokuwepo mtaani na wanafanya muziki wa Singeli na maarufu wanatakiwa wajue hao ni kioo cha jamii, wanaheshimika, wanaonekana kwa watu. Kwa maana hiyo waishi kutokana na jamii yao jinsi ilivyokuwepo. Usiwe tu mtu labda makiki hivi na vile, unajua kuna vitu vingine vinakuondolea mashabiki wa ukweli kabisa. Yeah. Hiyo kusema kweli siwezi kusema nadhani, au sio bwana. Nguvu yangu na mashabiki zangu inatosheleza kabisa kuonekana mimi ni mkubwa katika muziki wangu wa Singeli, ila mimi mwenyewe sipendagi kutumia si mfalme, mimi napenda kutumia Captain Mwamba Geu Chuma Nondo Stili Waya. Kama unavyojua kwenye kapteni ni mtu ambaye anavalishwa dambala kwenye timu na anaongoza timu. Kwa hiyo mimi nipo hapa kama kapteni na naongoza timu. Wafalme waache wawe wafalme. Yeah. Mpango upo mkubwa zaidi zaidi zaidi, kwa sababu kama unavyojua tunzo zimeanza na mimi mwenyewe nipo katika kuandaa albamu yangu, kutoa albamu ishaandaliwa bado kutolewa. Kwa maana hiyo vitu vikubwa zaidi vinakuja na muziki wetu wa Singeli umeshatoboa. Kwa hiyo kikubwa tu wasanii wenyewe kufocus na kutoboa zaidi zaidi. Yeah.
Kwa jina naitwa David Minja, ni mkurugenzi wa kampuni ya Unilever Tanzania. Unilever ni moja ya kampuni kubwa duniani za usambazaji wa bidhaa za kila siku, watumiaji kila siku. Na kutokana na biashara tunayofanya ni muhimu kuwa karibu na wateja wetu. Kwa hiyo tunafanya research labda za kila mara kuweza kutambua sehemu ambapo bidhaa zetu zilipo. Mara ya mwisho tulizindua muonekano mpya OMO mwaka 2014. Na kutokana na sehemu tu ya soko lilivyo, ni muhimu basi muda huu tukaleta muonekano mpya ambao ni bora zaidi.
Naitwa Dr. Elizabeth Mshote, ni katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Nimemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika hafla hii ya uzinduzi wa muonekano mpya wa sabuni ya OMO. Kwa binafsi ofisi yetu imefarijika sana na uzinduzi huu kwa maana kuu mbili. Moja ni kwamba wanaenda kuleta bidhaa ambayo kwa ukweli kwa jinsi walivyoielezea ni kwamba inapunguza muda wa kufua.
Na kama unapunguza muda wa kufua, ina maana unaongeza muda katika shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa maana hiyo, tunaenda kuona kabisa ni bidhaa ambayo itatusaidia pia kuongeza nguvu kazi katika maeneo yetu mengine. Lakini pia la muhimu kabisa ni hili ambalo wamelisema, wanaendelea kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam katika kampeni ambayo tunaisema ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa maana ya kwamba unaposafisha jiji na unapopendezesha jiji, kwanza unaweka mandhari inakuwa ni nzuri, lakini pia unawezesha shughuli nyingine za kiuchumi kuweza kufanyika vizuri. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi yetu tutapata vifaa kwa ajili ya shughuli za usafi, lakini pia na kuendelea na hamasa kwa maana ya kwamba kutoa elimu ya dhana nzima ya kuwa na jiji ambalo ni safi. Tumeshika nafasi ya 6 barani Afrika kwa maana ya kwamba ni mojawapo ya majiji safi, lakini kwa kushirikiana na OMO nafikiri sasa tutaweza kushika nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunawashukuru kwamba wameendelea kuunga jitihada za mkoa katika swala zima la usafishaji wa jiji.